Tena mpenzi mtazamaji wangu katika mfululizo wa masomo ya kinanda. Asante kwa kuendelea kunifuatilia. Leo nataka kushare na wewe moja kati ya masomo katika mfululizo wa masomo ya ufunguo C sharp, na ni somo moja rahisi kwa wewe ambaye unajifunza kinanda, lakini pia kwa intermediate. Ninataka kushare na wewe namna ya kuzitumia minor passing chords katika ufunguo C sharp ambao ni huu hapa. Sasa tunapozungumzia minor passing chords, kwanza kabisa unatakiwa uelewe maana ya passing chords. Passing chords ni chords ambazo zinapigwa kati ya kodi moja na kodi nyingine, kwa maana kwamba labda unatoka moja unaenda nne, ukipiga chords katikati ya moja na nne, hiyo kodi itaitwa passing chord. Sasa leo nataka kushare na wewe minor passing chords katika ufunguo C sharp ambao ni huu hapa, na kabla tujaanza kuziunda minor passing chords, lazima kwanza tujue major scales za ufunguo C sharp ambao ndio ufunguo ambao nitatumia kuunda hizo passing chords. Katika ufunguo huu namba moja ni C sharp, inaitwa pia flat D. Namba mbili ni D sharp, inaitwa pia flat E. Namba tatu ni F, inaitwa pia F sharp flat. Namba nne ni F sharp, inaitwa pia flat G. Namba tano ni G sharp, inaitwa pia flat A. Namba sita ni hii hapa, ni A sharp, inaitwa pia flat B. Namba saba ni C, inaitwa C sharp flat, na namba moja ni C sharp ambayo inasema inaitwa pia flat D. Kwa hiyo ni do re mi fa sol la ti do. Hiyo jambo la kwanza. Jambo la pili, baada ya kuangalia major scales, tuangalie sasa chords za ufunguo huu C sharp. Kodi namba moja ni hii hapa, hii namba moja. Kodi namba mbili, kodi namba tatu, kodi namba nne, kodi namba tano, kodi namba sita, kodi namba saba na kodi namba moja ni hii hapa. Kwa hiyo ni do re mi fa sol la ti do. Namna ya kuunda minor passing chords ni rahisi kabisa, kwamba hii ni kodi namba moja, kodi ya msingi kabisa kwa mtu ambaye anajifunza kinanda kwa mara ya kwanza ya funguo C sharp, ambayo nimeshika 1 3 5, yani C sharp alafu F na G sharp. Naona ili kutengeneza minor chord ni kwamba unahamisha degree ya tatu ambayo ni hii hapa, ni F, unaileta hapa, kwa hiyo itakuja kuwa, naona ya tatu inabaki pale pale, naona. Kwa hiyo itakuja kuwa hii hapa, kwa hiyo itakuja kuwa C sharp E G sharp. Naona hii ni minor chord. Unaweza kufanya hivyo kwa ufunguo wowote. Kwa mfano kama ni C hii hapa, unahamisha wewe unakuja hapa, naona. Kwa hiyo ni C minor chord. Hii ni F sharp, ukihamisha huyo akaja hapa, inakuja kuwa F sharp minor. Unaona, hii ni G sharp major, ukihamisha hii degree ya tatu kwa flat unaileta hapa, inakuja kuwa G sharp minor. Unaona, hii ni D.
Kuimaina unahamisha huyo anashuka chini, una flat, inakuja kuwa D minor. Sasa ni hivyo. Hebu sasa tuangalie namna ya kuzitumia hizi minor passing chords. Hebu tufanye progression rahisi tu ya kutoka moja, naona unakuja nne, unarudi moja, unaenda tano. Sasa kwa mfano unafanya mzunguko mrahisi wa 1 4 1 5 ambayo ni mzunguko wa msingi kabisa katika watu ambao wanajifunza kinanda kwa mara ya kwanza. Unapiga wimbo huu hapa. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili. Ni rahisi. Sasa unapopiga hivi moja, unaenda nne, unarudi moja kwa moja moja, unaenda moja kwa moja tano. Inaweza kaonekana kwamba upo shallow sana, lakini au unawaboa watu kwa sababu unafanya mziki wako usikike ule ule, yani moja nne moja tano, unarudi tena moja. Unaweza kaongeza vitu ili mziki wako uwe na ladha. Sasa tutaangalia baadhi ya passing chords hapa ambazo ni minor passing chords katika progression hii rahisi ya kutoka moja unakuja nne, unarudi moja, unaenda tano. Sawa. Sasa nilichokuwa nimejaribu kupiga hapa kabla sijafika huko, nimepiga hivi huku nimeshika kawaida ni 1 5 C sharp na G sharp, huku nikashika 1 3 5 C sharp, F na G sharp. Kwa hiyo napiga, naona nikaja nne. Nilichokifanya katika nne hapa nimeshika nne ambayo ni F sharp, hapa nimeshika moja nne na sita. Naona unaweza kupiga hii au kaja kupiga hii hapa. Naona nikarudi moja, hii tumeshaiona, alafu nikaja tano, tano yangu huku nimeshika tano ambayo ni G sharp, huku nimeshika saba, naona saba hiyo hapo ambayo ni C, nikaja kushika mbili ambayo ni D sharp, nikashika na tano ambayo ni G sharp. Nafikiri unanipata hapo. Kwa hiyo ndio nilichokipiga, nikarudi tena moja. Nataka tupige hii hapa progression moja, nakuja nne, moja, naona hiyo tano, moja, nne, moja, tano. Haya, sasa tuangalie baadhi ya minor passing chords ambazo ukazitumia hapa. Sasa unapotoka moja, hiyo hapo, hii ni 1 5 1, C sharp, G sharp na C sharp, alafu nimeshika tatu, nimeshika tano, nimeshika na moja. Yani ukitoka hapa unavoenda nne, Ni F sharp major, niko hapa. Naona unaweza ukapiga minor 5 hii hapo. Naona minor 5 yangu hii ni G sharp, hii ni G sharp, hii ni B, alafu na mbili. Naona, kwa hiyo itakuja kuwa tano flat saba, hii ni saba flat saba alafu na mbili. Kwa hiyo naona unaleta nne, unaona, kwa hiyo ni wewe, umepata hiyo, twende. Na hapa sio kwamba lazima upige hii hapa, unaweza ukaamua kama unapiga moja yako ya kawaida, yani ambayo tumepiga mara ya kwanza, kwamba unapiga hiyo hapo, unaona, piga hii hapa, alafu atakwenda nne, naona hiyo hapo, au angalia wazo hilo hapo, piga hiyo hapo, naona kwa unatafuta melody ambayo ni nzuri, lakini ni kwamba unatoka moja unakuja nne, unaweza ukapiga hii minor passing chord ukaja hapa. Kwa hiyo hii ni G sharp minor, kumbuka hii ni G sharp major, G sharp major, hii ni minor nne. Kwa hiyo sasa badala ya kutoka oh, ni wewe ukapiga mara mbili ukaja nne, ukapiga ni wewe hapo. Hiyo ni ya kwanza. Pia tunatoka nne, naona tunataka turudi moja ambayo tumetoka, ambayo ni hii hapa. Kumbuka ilikuwa ni oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Nataka turudi tena moja. Naona ukiwa pale unaweza kupiga hii hapa. Hii ni nini? Hii ni F sharp minor, F sharp minor. Hii ni F sharp major. Hii ni F sharp major, F sharp ambayo namba 4 kwa funguo C, alafu A sharp na C sharp. Una minor, kwa hiyo una flat namba 3 unapiga hii hapa. Naona hiyo unapata hapo. Hii inakusaidia kwenda moja. Kwa hiyo itakuja kuwa oh, ni wewe. Naona ukasema unapiga namba 5 minor, unakuja 4, una taratibu. Baada ya hapo unapiga minor passing chord namba 4 minor. Naona kwa hiyo hii hapa inatuleta sisi kwenye moja. Kwa nimepiga nini? Nimepiga oh, ni wewe moja, ni wewe Bwana. Nakuja hapo, tunataka twende tano, tunataka twende tano, tuko hapa, tunataka twende tano. Sasa kabla ya kwenda tano ambayo ni hii hapa, naona hiyo hapo, unaweza ukapiga sita minor. A sharp major ni hii hapa, naona kuimaina unapiga hii hapa, hii inatuleta kwenye moja, naona. Kwa hiyo itakuja kuwa uko hapa, naona tuko hapa moja, unachokifanya hapo, kwa hiyo inakuja kuwa hivi.
Nimepiga nini? Nimepiga hii hapa ambayo ni A sharp, nimepiga C sharp, nimekuja kupiga na F. Kwa hiyo hii nimepiga 6 1 na 3, alafu nakuja 5. Naona kwa hii ni A sharp minor, naona kwa hiyo itakuja kuwa ni wewe ya kwanza. Tunasema kwamba kabla hujaenda kwenye nne nne, hiyo hapo. Sasa wakati mwingine unaweza ukashangaa uko hapa, labda kuja kufika huku ni mbali. Kwa hiyo unachokifanya ni kwamba unatafuta inversion yake. Hii hapa, hii ni inversion yake, unaona. Kwa hiyo unaona, kwa hiyo itakuja kuwa hivi. Ninachokifanya kwamba nime maintain kile kile, yani nimepiga kile kile kwamba ilikuwa ni A sharp C sharp A sharp C sharp na F. Kwa F ni hii hapa, kuja kupiga hii hapa A sharp na C sharp, inakuja kuwa ni wewe, unahama ni wewe, unaona. Na hapa napo pengine kutoka hapa kuja huku unaona kwamba ni parefu. Unachokifanya ni kwamba unafanya inversion yake, una maintain tu kwamba ilikuwa ni hii hapa na hii hapa. Unachokifanya unafanya hivi, unaona, utakuja kuwa ni wewe, unaona unachokifanya. Angalia kwa makini. Nafikiri umenipata. Hicho ndio ambacho nitaka kushare na wewe. Asante. Kwa hiyo toka mwanzo nimepiga hiki.